Nitagusia kidogo mambo yaliyofanyika Dar es Salaam lakini na kitaifa kwa ujumla wake. Ndani ya Dar es Salaam hapa, kama alivyosema, kwa Dar es Salaam yote tumeweza kutumia pesa nyingi sana, si chini ya bilioni 40 kwa ajili ya watoto wa shule, watoto wa shule ya msingi na shule za sekondari. Elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi sekondari, lakini pia ukarabati na ujenzi wa miundombinu ya elimu, ukarabati wa mashule ya zamani, ukarabati wa madarasa ya shule za msingi ambayo yalikuwa yamezeeka, lakini pia ujenzi wa matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi wetu. Lakini vile vile tumeweza kutoa fedha nyingi sana, na hili ni kwa Dar es Salaam lakini pia kitaifa, kwa watoto wetu wanaosoma vyuo vikuu. Tumeongeza fedha na watoto wetu wamepata mikopo yao na wameweza kujisomea katika ngazi ya chuo kikuu. Na niseme kwamba serikali yenu tutaendelea na kasi ile ile kwa upande wa wizara, kwa upande wa sekta ya elimu. Tutaendelea kukarabati miundombinu ya elimu, tutaendelea kutoa mikopo kwa vijana wetu, tutaendelea kuboresha. Tuna mpango wa kujenga vyuo viwili vipya vya ualimu na kuboresha vyuo vilivyopo ili tutoe walimu wengi zaidi. Kuna kiu kubwa ya walimu katika mashule yetu. Tutazalisha walimu wengi zaidi katika vyuo vilivyopo, tunajenga vipya ili tutoe walimu wengi zaidi na hasa walimu wa science. Lakini vile vile tunakwenda kuimarisha elimu ya MEMKWA. Tunajua kabla ya elimu bila malipo kuna vijana wetu sasa ni vijana ambao hawakupata bahati ya kuingia shule na kwa hiyo hawajui kusoma, ingawa wanajua kuhesabu, kwa sababu kuhesabu fedha kila mtu hakosei kuhesabu, lakini kusoma hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo tunakwenda kuimarisha mpango wa MEMKWA ili watoto wetu waweze kusoma na kuandika. Lakini kwa Dar es Salaam hii, mwenye macho haambiwi tizama. Madaraja ya barabara, maflyover kwa kizungu, yapo kila kona, na tutaendelea kuyaimarisha na kuyajenga.